Kwa hiyo Shagembe atapokelewa vizuri sana nyanda za juu kusini. Itaanzia Iringa, kutakuwa kuna msafara mpaka Mbeya kwenye viwanja vya Sokoine, kwa sababu na mimi nipo na mimi ndio mwamba wa nyanda za juu kusini. Lazima huyu alichofanya ni kama vile kiongozi kuleta jambo la kimaendeleo kwenye taifa. Huyu amempiga bondia ambaye hakumpiga tu, alichapa. Huyu amempiga bondia ambaye kuna mechi moja hapa tulijipa draw lakini tulipigwa. Huyu amekalisha, amelala, ameinuka, amepigwa ngumi kama 6,000. Nilikuwa na hesabu ngumi 6,000 amepigwa. Kwa hiyo alichokifanya huyu amelipa heshima taifa. Kwa hiyo sisi kama Mafia na mimi kama mwamba wa nyanda za juu kusini nitaandaa mapokezi yake mkoa wa Mbeya. Watu wa mkoa wa Mbeya wajue kwamba kuna mtu ametoka kule amekuja kulisaidia taifa.
Zungumza na Mama Samia kwa mara ya kwanza namuona Frank Shagembe anampiga mwamba
Mama yangu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita. Juzi nilisema hawa mabondia huu mchezo wanaocheza ni wa muda mfupi sana. Maisha yao baadaye wengi yanakuja yanaharibika, wanakuwa hawana kitu cha kufanya. Sasa mama, kama vile ulivyofanya kwenye timu ya Taifa Stars milioni 700 ukawapa wale mabwana walipo qualify.
milioni 700.
Alichokifanya Shagembe na Mafia leo ni kama kile kile. Kijana huyu ameliletea taifa hili heshima. Mama, pengine ulikuwa huoni, lakini huyu mtu aliyelala leo ametupigia kaka zetu hapa mjini mpaka tulikuwa tunamuogopa, hata ukimwona kwenye TV unakimbia. Niombe wizara yetu ya michezo. Huyu South Africa alikuwa ameshindikana, ni huyu Shagembe aliyefuta hiyo aibu. Kwa hiyo wizara yetu kupitia kaka yetu katibu mkuu Msigwa, waziri wetu Profesa Kabudi, ninawasihi sana, na mwana FA naibu waziri, ninawasihi sana nyinyi kama wizara muone ni namna gani ya kumfuta jasho huyu kijana. Alichokifanya kilishindikana. Ni kama vile mwalimu alivyotoka Butiama akaja kukomboa Tanganyika na Tanzania nzima, ndicho alichokifanya Shagembe. Kwa hiyo ninategemea na wizara yetu ni sikivu, ninategemea wizara itafanya tukio maalum la kumpongeza Shagembe kwa hiki alichokifanya kwenye taifa letu
Shagembe, wewe sasa umempiga Asemahle. Neno lako kwa kaka zako sasa. Twaha Rubaa Kasim Kiduku aliguswa guswa kwenye kila eneo la mwili wake, lakini Suleiman Kidunda ilitoka sare hapo jirani
Ndio.
ya dhuluma.
ambapo wewe
Lakini pia hapo hapo watu wengi wakaamini huyu bondia anaweza akapigwa na Hassan Mwakinyo peke yake. Watu wakasema anapewe mjigo na anaweza kuzima naye. Watu wengi wakuliona jina lako, leo jina lako limeandikwa kwa wino wa dhahabu. Una nini la kuambia kaka zako na wale ambao wanaamini huyu anapigwa na Mwakinyo peke yake?
Mimi cha kuambia tu mabradha zangu kwamba mfano mzuri wameshauona kumpiga Asemahle na nimeshampiga tayari, nimerejesha heshima ambayo walikuwa wamepoteza wao mabradha zangu wote wawili. Maana hamna cha kuficha ficha, ni wote wawili wameaibisha taifa. Kwa hiyo mimi heshima nimeirudisha, na cha kuambia tu waendelee kunitazama. Mabondia wote wanaowashindwa wenyewe waniletee mimi hapa. Mimi nitakuwa narekebisha. Sababu Frank nimezaliwa kwa ajili ya mchezo wa boxing na target yangu sio hapa Tanzania. Ndani ya miaka miwili naambieni hapa Tanzania patakuwa pana, yani naogopeka kama pilipili naambieni.
Na jina lake zaidi sasa hivi utamwita Frank Shagembe Solutions.
Kwa hiyo mimi brother zangu ya.
Yeye ndio solution ya matatizo yote ya kupigwa pigwa nchi hii.
Neno lako moja kwa Pius Mpenda ambaye alimkimbia
Brother yangu ila sijajua kwa sababu huwezi kujua chini chini, sababu mimi sijui enda alikimbia wala, lakini mimi nahisi alikimbia sababu alimtaka mwenyewe. Kwa hiyo mimi naona labda aliogopa kwa ajili ya mambo fulani, kuaibika Tanzania, kwa kuendelea kuiaibisha Tanzania. Lakini mimi nashukuru kwa mimi nikajitokeza kwa ajili ya kulitetea taifa libaki kwenye mikono salama kwa Frank Shagembe.
Yes.
Kwa mimi aukimbia kwake aendelee, wale ambao wanaogopa tena wale wengine waniletee mimi, sababu yeye alimkimbia Asemahle, atakuja bondia mwingine utamkimbia. Kwa hiyo mimi naomba tu mablaza zangu wote hao ambao walikuwa wanaogopa muogopa huyu jamaa, wale mabondia wanaona wewe wao wachungu, waliniletea ujumbe hata kwa siri, japo hata kama wakishindwa kuniambia live, waliniletea hata kwa siri, mimi nitarekebisha.
Shagembe, je, kati ya hao wawili kuna mmoja ambaye unatamani kupanda naye kwenye ring, Twaha Kiduku ama
Selemani,
Shagembe ni wa yoyote.
Hiyo mimi nawaachia uongozi. Mimi yoyote, hakuna bondia namuogopa hapa Tanzania.
Yes.
Yoyote mimi nakanyaga.
Ndugu zangu
hata Mwakinyo.
Mimi sio Mwakinyo, mimi bondia yoyote mimi anayetaka kuja, sio Mwakinyo tu.
ebane msimchoshe bondia. Wewe msimchoshe bondia na kumgombanisha na kaka Zake.
Mimi Uongozi upo. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya box. Siwezi nikamsema mama namuogopa Mwakinyo.
Yes.
Lakini kama amekuja nataka tufanye kazi, tunafanya kazi. Sasa mimi ni bondia, nimezaliwa kupigana.
Huyu ni bondia wa yoyote.
Target zangu ni mbali. Sasa kama nitamuogopa Mwakinyo jamani, sitakuwa balaa hiyo jamani.
Wa yoyote. Wa yoyote.
Mimi simuogopi, ni blaza yangu na mheshimu na nimeanza kuwafuatia toka muda mrefu, ana heshima kubwa hapa Tanzania. Kwa hiyo ikitokea kazi sisi tunafanya kazi.
Alafu la mwisho, bondia yoyote kwenye nchi kabla Shagembe hajaondoka, anayetaka kupigana na Shagembe aje pale ofisini kwetu Mafia, tutaandikisha mkataba pale, kwenye hela atajaza yeye, ili asije akasema maslahi nini. Kwenye hela sisi tunaweka dash dash, ataandika yeye anayotaka. Ya hiyo hela utaenda kujitibia mpaka upone, sijui kama hujafa. Twende bondia, twende. Uwezo wake tunamwamini, na ndio maana utaona Frenki tumempa pambano gumu zaidi. Pambano gumu zaidi leo, fight ngumu zaidi leo ilikuwa ya Frenki. Hakuna mtu anamjua Frenki, watu walimuunderrate, lakini sisi tunaamini kwa sababu tunajua uwezo wake. Na hizi ni salamu tu. Wako watu hapo wamepigwa pigwa hapa na huyu mtu. Kama kuna mtu mwingine anawapiga piga, Frenki yuko kwa ajili ya kusawazisha hayo mambo. Yeah.
Asemele amelalamika, ameona kama hakutendewa haki. Una nini la kuzungumza?
Sasa shekhe, wewe usingelalamika. Unajua yule Asemele amekuja akimtazama Frenki kwamba ni bondia mpya, ana mapambano machache tu kama matano, kwa hiyo akawa anamchukulia kama kitu cha kawaida. Lakini Frenki leo nilizungumza naye kabla ya kuingia kwenye ulingo, nikamwambia Frenki, huyu ni bondia mzuri, nenda ukiwa makini. Frenki akaniambia huyu leo atakutana na shida zangu, kakae uwe na amani kabisa. Ndio maana mimi pale niliweka 4 kwa sababu bondia wangu alinihakikishia. Yeye alimuunderrate na kweli bondia wetu aliingia kama underdog kwenye mchezo wa leo, lakini ameingia akiwa na mbinu, ana nguvu, walimu wamemtengeneza na yeye mwenyewe ana ari. Unaona namna tulivyompiga. Asemele sio leo. Mseme sasa hivi Frenki na Asemele wapigane siku 7 mfululizo, anapigwa zote. Anapigwa zote.
Na tena akirudia ndo atapigwa zaidi. Naambia na akirudia ndo atapigwa zaidi.
Semaji, tueleze namna ambavyo ulikuwa na hofu wakati Asemele kaenda chini, ulitamani pambano liishe pale pale
Kutamani. Sababu nilitamani aendelee kumgonga. Mtu asiseme alimuotea. Ndio maana utaona amepigwa ngumi nyingi sana baada ya kuanguka na kuinuka. Bondia wetu ni makini, na sisi kama Mafia tuna mabondia wazuri na tutaendelea. Mwezi wa 3 tutakuwa na fight kubwa sana kwenye taifa hili. Mtamwona Frenki tunamletea nani? Hatuko tayari kuona Frenki anapigana na mabondia wa kawaida kawaida. Tutamletea vigongo, na sio Frenki, tutaona leo mabondia wetu. Tumeleta mabondia wa kiwango cha juu sana. Umeona wale wa Filipino? Shehe, wale wa Filipino yule mmoja mimi nizani Manny Pacquiao wakati namwangalia hivi. Wana uwezo kweli kweli, lakini unaona mabondia wetu ambacho wamekifanya. Kwa hiyo sifa ziwaendee walimu wetu ya usikivu na kutulia chini ya walimu ambao tuko nao.
na huu ushindi na dedicated kwake
Ya, nilimwahidi kwamba happy birthday hii ushindi wangu mimi itakuwa kama ni zawadi kwake. Kwa hiyo nadhani zawadi atakuwa ameshaipokea na atakuwa na furaha zaidi kwenye hii zawadi iliyokuwa nimemwahidi.
kupitia taifa, kaka zake walishindwa huo mfupa, lakini yeye kwake imekuwa rahisi. Una nini kumwambia
Swala chifu shekhe. Unauliza makofi polisi wakati wizi unauendekeza. Frenki anakwenda kupata gari yake sasa. Alichokifanya leo Frenki sio kwa ajili yake. Ameipa heshima Mafia, ameipa heshima ngumi ya Tanzania, taifa hili na Afrika Mashariki, kwa sababu Afrika Mashariki hakunaga mtu anampiga huyu. Huyu alikuwa akija hapa hata tukipewa draw tunakuwa tumemdhulumu. Leo tumegonga amelala. Kwa hiyo hii sio swala la kuomba. Chief, popote ulipo, kesho ni juma ngapi?
Jumamosi? Ni leo Jumamosi.
Leo Jumamosi.
Leo Ijumaa.
Chifu, tunakupa siku 5. Tunataka gari ya Frank aanze kutembea kwenye gari yake. Ametupa heshima kubwa sana. Hili linatekelezeka.
Semaji, tuliona kwenye phase 1.